Naam, okay, katika habari zetu za ulimwengu jioni hii ya leo, katika ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi ni wa 5, tunaanzia na kule nchini Tanzania ambako Rais Samia Suluhu arizia nyongeza ya mishahara kwa asilimia 23.3. Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia mapendekezo ya kuongeza mishahara ikiwemo kima cha chini kwa watumishi wa umma kwa asilimia 23.3 ambapo shilingi trilioni 1.59 itatumika kwa nyongeza hiyo. Taarifa iliyotolewa leo Mei 14 mwaka 2022 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus amesema mapendekezo hayo ni mwendelezo wa kikao cha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alichokifanya hivi karibuni mkoani Dodoma na kupokea taarifa kutoka kwa wataalamu kuhusu ongezeko la mishahara. Taarifa hiyo imeeleza kuwa serikali imepanga kutumikia kiasi cha shilingi 9.7 trilioni katika mwaka wa fedha 2022-2023 kwa ajili ya kugharamia malipo ya mishahara ya watumishi wote katika serikali kuu, serikali za mitaa, taasisi na wakala za serikali. Na habari nyingine, tunaelekea kule Zanzibar ambapo watalii waongezeka fukwe za bahari. Wizara ya Maliasili na Utalii imesema idadi ya watalii imeongezeka kwenye fukwe za mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Lindi na Mtwara. Naibu waziri wa wizara hiyo Mary Masanja aliyasema hayo jana alipokuwa akijibu swali la msingi la mbunge wa viti maalum Tunza Marapo aliyehoji serikali ina mkakati gani wa kukuza utalii katika fukwe za bahari nchini. Akajibu swali hilo, Masanja alisema serikali imeendelea kubuni mikakati mbalimbali ya maendeleo na kuendeleza mazao mbalimbali ya utalii ikiwamo utalii wa fukwe. Katika kutekeleza hayo mikakati hiyo, alisema idadi ya wanaotembelea fukwe zetu zilizopo katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani na Lindi na Mtwara imeendelea kuongezeka. Na taarifa nyingine, tukielekea kule mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Hii ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu inatarajia kutoa uamuzi wa kesi ya matumizi mabaya ya madaraka inayomkabili aliyekuwa katibu wa chama cha walimu Tanzania CWT Deus Seifu na mtunza hazina Abubakari Awari kama wana kesi ya kujibu au la Mei 23 mwaka huu. Mahakama hiyo ilifikia hatua hiyo jana baada ya upande wa mashtaka kufungua ushahidi wao wa mashahidi 9 na vielelezo 11 mbele ya hakimu mkazi mkuu Richard Kabate. Kesi hiyo kwa upande wa mashtaka iliongozwa na wakili Imani Nitume ambaye aliwaongoza mashahidi hao mahakamani na kutoa ushahidi dhidi ya washtakiwa. Seifu na Alau wanakabiliwa na mashtaka mawili ya matumizi mabaya ya madaraka na kujipatia zaidi ya shilingi milioni 13 kinyume cha sheria. Na tukielekea katika lile sakata la kina Mdee, bado ni kizungumkuti. Hatima ya wabunge 19 wa viti maalum waliovuliwa wanachama na vikao vya juu vya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema bado ni kizungumkuti kutokana na uongozi wa bunge kutochukua hatua dhidi yao. Baadhi ya wabunge hao ambao baraza kuu la Chadema linatangaza usiku wa kuamkia juzi kuunga mkono uamuzi wa kamati kuu wa kuwavua wanachama. Jana walihudhuria kikao cha bunge la bajeti jijini Dodoma na mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi, uenezi na mambo ya nje wa Chadema John Mrema alipoulizwa na Ngosha TV kuhusu barua yao kwa uongozi wa bunge dhidi ya wabunge hao, alidai tayari imeshafika rasmi mezani kwa spika. Alidai kuwa waliwasilisha barua hiyo kwa spika wa bunge jana asubuhi kujumlisha kuhusu uamuzi wa baraza kuu kuwa limeridhia wabunge hao 19 kufutwa wanachama wa Chadema. Kwa hiyo ni wajibu wa spika kuchukua hatua, wao kwenda bungeni sio tatizo, kwa sababu bado spika hajachukua hatua, tunasubiri spika atoe kauli, naye aliweza kusema. Na kuna hii kauli yake katibu mkuu wa ACT Wazalendo alivyosema kuwa tunahitaji katiba mpya kulinda haki za kisiasa, kiuchumi na kiraia.
Katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu ameweka bayana kuwa pamoja na mambo mengine chama hicho kinataka katiba mpya ili kuweka misingi imara ya kulinda haki za kisiasa na kiraia. Ado ameyasema hayo leo akitoa salamu za vyama vya siasa kwenye maadhimisho ya miaka 10 ya jukwaa la watetezi wa haki za binadamu THRDC yaliyofanyika kwenye ukumbi wa PSSSF jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni kweli uwanja wa kisasa political space na kiraia civil space umeanza kufunguka leo hii. THRDC wasingeweza kufanya shughuli kama hii miaka michache iliyopita kwa sababu akaunti zao za benki zilifungwa. Kwa hii tunampongeza Mheshimiwa Rais. Hata hivyo, ACT Wazalendo hatutaki suala hili liendelee kuwa hisani ya Mheshimiwa Rais. Tunataka katiba mpya ili iweke misingi madhubuti ya kisheria kulinda haki za kisiasa, kiuchumi na kiraia, amesema Bwana Ado kuwa tunahitaji katiba mpya kulinda haki za kisiasa, kiuchumi na kiraia. Nalo shirika la Red Cross limeweza kusaidia kaya 500 zilizoathirika na ukame Arusha na Manyara. Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania TRSC limesaidia kaya 500 zilizoathirika na ukame katika jamii za wafugaji mkoani Arusha na Manyara katika wilaya ya Loliondo, Mbulu na Simanjiro. Msaada huo ulikabidhiwa na katibu mkuu wa shirika hilo Felician Matehengerwa, ambaye aliambatana na mwenyekiti wa Red Cross mkoa wa Manyara Wakili Moses Basila, ambapo kila kaya imekabidhiwa fedha za kujikimu. Katika msaada huo kila kaya imejipatia kiasi cha shilingi 700,000, ambazo zoezi hilo linaongozwa na mkurugenzi wa maendeleo na miradi ya shirika hilo Regina Mohando pamoja na wafanyakazi wa TRCS na IFRS ambao pia wamefadhili msaada huo wakiwakilishwa na ndugu Sago Moyo kutoka IFRC. Kufuatia msaada huo, mkuu wa wilaya ya Simanjiro Dr. Suleiman Serea ameipongeza TRCS kwa kazi nzuri wanaofanya na kusaidia jamii na kuwakaribisha wilayani humo kwa ushirikiano zaidi, hasa kuisaidia wilaya hiyo katika kutokomeza ukame. Na CCM sasa yajitosa ruzuku ya pembejeo. Chama cha Mapinduzi CCM kimeagiza Wizara ya Fedha na Mipango na ya Kilimo kuharakisha uandaaji wa muundo wa namna ya kutoa ruzuku ya mbolea ili kuwapunguzia mzigo wa gharama wakulima katika msimu ujao wa kilimo. Uandaaji wa utaratibu huo una utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan alilolitoa hivi karibuni jijini hapa alipokuwa akigawa vitendea kazi kwa maofisa ugani nchini. Katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo alitoa agizo hilo jana alipotembelea ujenzi wa kiwanda cha uzalishaji mbolea ya asili cha Alctravon kinachojengwa na wawekezaji kutoka Burundi ambacho kina gharimu zaidi ya shilingi bilioni 480. Alisema wizara hizo zinatakiwa hivi karibuni ziweke wazi namna zitakavyotekeleza utaratibu huo. Na katika michezo na burudani tunaelekea hapa nchini Tanzania ambako timu ya Simba Sports Club imeweza kumpa likizo huyo mchezaji wake Bernard Morrison kwa jina maarufu mzee wa kuwakera. Kwa hiyo Simba Sports Club yampa Morrison mapumziko. Imetangaza klabu ya Simba Sports Club kumpa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu nyota wake, huku ikimshukuru na kumtakia mafanikio mema katika safari yake ya soka hapo baadaye. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Cha kufanya hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania kupitia hapa hapa Ngosha TV.